Kuniambia natakikana apelekwe Mbagathi, mtoto daktari anapeana dawa, upatii mtoto, unataka nipeleke Nairobi Hospital. Nairobi Hospital unaonanga nikifanya kazi. Mimi hata hii kusaidia na wasaidia mami, nimejitolea tu. Hakuna mhubiri, hata mimi sipatani, mnipatiangi pesa. Kuna mtu ananipanga pesa. Nachukuanga fungu la kumi. Nachukuanga Christmas. Ni nani naulizanga Christmas? Si mnafaa muone hata vile nimekaa jameni. Sitaki kuzeeka hata. Hiyo ni mbaya, ni kujaribu mtu wa Mungu na mkimpa stress. Mtoto amegonjeka. Mimi watoto nimepeleka hospitali nikapeana pesa, sikalipwa. Mama patii mtoto dawa. Hii ugonjwa ongezeke nipeleke Nairobi Hospital. Mpaka daktari amemwambia kwenda upeleke mtoto wapi, sijui wapi. Anakuja kuniambia alikuwa anangojea mpaka pole sana. Ninawaambia muangalie, mimi nimejitolea kufanya bure. Usiwache mtu hata aumie namna gani. Kweli mnaona nafanya kazi wapi? Kulima tu watoto na nikiuza tunakula na nyinyi na inaisha na ngoja mwaka ingine tena kulima. Sasa mgonjwa kama nitatoa pesa apeleke hospitali, akatae kumpa dawa, anataka huyu mtoto akufe. Huyu mtoto hii kunini anafura, anamnyima chakula, anakataa kumpa dawa. Anataka nipeleke Nairobi Hospital vile anapeleka wengine, hata wangu sipelekangi Nairobi Hospital. Wangu natibu tu kule ninapeleka huyu. Sauli nikienda kutibu mahospitali kubwa, hii watu watakula nini? Njaa sitawaua. Na nitalimia nini? Mimi niko tu kama nyinyi, kama natibiwa vile natibiwa. Sauli matibabu yote ni kitu. Huyu mtoto ni damu amekosa, halafu anamfungia kwa nyumba. Saa ingine tena ni kukosa jua, imekuwa inaitwa viva ama nini? Hai bana, pahali mnanisikiza washiriki, nataka niende huko Ulaya kwa branch ya Ulaya nihubiri kwa mtandao vile nahubirianga ile mabranch. Sauli naona mtazidi na mnizoee. Mnafaa mjue mami kweli ametoa mbali na nakuheshimu na ninawapenda hata mnajua. Kulinda kule nawalinda, nawapenda. Nairobi Hospital hata mimi siendangi Nairobi Hospital. Nimalizie huko pesa na ukule nini? Matibabu iko kila pahali. Sasa ukinyima mtoto chakula, ukatae kumpa dawa, mama peleke hospitali kubwa, anapeleka mtoto kwa kliniki. Hata mimi naendanga hiyo, watoto wangu wanaendanga hiyo. Yesu iko kila pahali, imani ya mtu ndiye inamponya. Sindano ni sasa wewe vile ulikataa kunipatia chakula, ukakataa kumpa pesa, utampeleka tu Mbagathi mwenyewe. Mimi watoto nawalea kama yai, siwaombi chochote. Hata hakuna mtu anajua mama anakulaje ama na kuna mtu ananilipia nyumba. Na huwezi ona mlipata mama mzuri. Endeko pale kwa ile kanisa ya njia muone vile nitafanya. Huyu mtoto alinyimwa chakula na pesa, kila siku napeana pesa ya mtoto. Kila siku, kila Jumapili napeana 1,000. Na huyu mama ni yeye tu na huyu mtoto. 1,000 naweza shinda kula mpaka wiki ingine. Na ni mhubiri gani anapeana 1,000 kwa mtu? Mwana. Asante sana. Nataka kuomba tukutane Sunday, Mungu awalinde. Nilisoma kitabu na nikaomba. Kamanga Meja kuja. Nashukuru mtoto na kuona ukiwa hai, ni muda mrefu tangu kaa chini mtoto wa mami. Nashukuru kabisa, ni Mungu turudishe watu wamekufa, wamefanya mimi hii kazi. Mungu, huyu ni mtoto nimesomesha. Nashukuru mtoto wangu tangu aende shika.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami, mami amenisomesha tangu nursery, high school na pia akanitafutia kazi. Kazi naye ikanipeleka mbali.
Nimebarikiwa last year nyakati ya COVID.
Usiangalie hiyo ni watoto wanafanya. Watoto wa kanisa ya Ward ndio wanafanya mtupe. Wanatupa inaitwaje?
Asifiwe mami. So nyakati ya COVID, nyakati hiyo ndio Mungu akanibarikia nikapata ka promotion. Naye this year nikiwa nimekimbia likizo kidogo, kwa sababu muda wote tulikuwa tunakimbia kikazi. Mungu akanibarikia nikapata, watu wakanipigia tu simu, simu imekuja, nikaletwa hapa PHQ.
Asante.
So ni muda sijakuwa nikija PHQ, ni miaka karibu 20.
Mwambie ni miaka ngapi?
Manake mara ya mwisho tulikuwa hapa ni nyakati tulikuwa tukitengeneza ukuta. Mami akitueleza hiyo mawe tukibeba ni baraka, na tulikuwa high school.
Nikamwambia utapita masomo na mimi ndio nitakupeleka kazi.
Yeah. Amen.
Nikampeleka kazi ya serikali.
Yeah.
Sasa waambie sasa
Saa hizi mimi ni corporal, nashukuru Mungu, Mungu amenibarikia kwa sababu nikiwa katika masomo, mami alikuwa anapeana sabuni, anapeana kila maziwa, kila kitu.
na amepitia, sio?
Baba anakuja anaificha katika paper bag, anaongea na wenye ako geti, mwenye anajua mambo ya serikali. Ukienda training ni ngumu sana uingize kitu, lakini baba alikuwa anaingiza na mami anamuuliza kijana anaendeleaje, Emisi anaendeleaje?
Nilikuwa natuma t-shirt, sabuni na inaingia vile inatakikana.
Yeah. Nashukuru sana. Hiyo muda wote ni ngumu
Na kule kuingiza ni ngumu, na wala alikuwa nao, yeye ndiye alipita peke yake.
peke yake. Niliacha wengine akiingia wenye aliandikwa mbele yangu wanalia. Hii jina lilipelekwa tu nikakuta nimeandikiwa recommendation na mtu mgeni ambaye hatujaifanya naye kazi. Yaani si kuhongana, watu wao wanahongana ndio nini, lakini yote
Ndio watoto utafukuzwa, mtu akitoka kazi naona ni yule aliiba cherehani, aliiba cherehani ya bwana, cherehani ngapi?
yeah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Cherehani mbili.
Cherehani mbili.
Yeah.
Sasa bwana ikawa vile aliiba bwana ikawa anataka kuendea majirani uganga, ndio nikamwambia usiendee jirani.
Yeah. Yeah.
Akakuja bwana yake alikuwa wa Kenya Army, wakakuja, nikamwambia usiende uganga, huyu uko naye ndiye ameiba jirani. Akaniambia huyu ni bibi yangu, nikamwambia ndiye ameiba. Bibi akasema alikuwa analinga na pesa, akaona muibie hizo cherehani waende wauze na bibi yake, ukiwaona taringa niyo.
Kweli
Alibanga cherehani na nini?
aliiba cherehani, vitu mingi za nyumba zikaenda, kwa sababu mzee analinga na pesa, apeleki mali.
Apeleki analinga na Sasa nikatambua hizo cherehani zilirudi ama
Zilirudi zote, kila kitu ilirudi.
unaona mimi si kidogo.
Ndipo nikapelekwa
Na bibi angejua anapelekwa pahali atatambuliwa, angekuja. Wakenya hani walishangaa na mimi kuona mimi ndio nimetambua, ndio nilichukua hiyo watoto nikaona nisiwache mama yao atawaharibu, kwa maana alikuwa anachukia baba kidogo. Leo kidogo alikuwa anachukia baba, alikuwa pendi bwana yake sana, lakini kwa kuunganisha walirudi pamoja, watoto nikasomeza, hata msichana nikasomeza. Sasa ndio hawa
pata kazi pia ni shukurani ya Mungu. Anafanyia kazi nyumbani.
Ni ya huyo kazi ile nilimpa ni ya area na ni mkubwa, ni mkubwa. Ukitaka nikupeleke kwenu utaenda kwenu. Sasa mtoto amefanya hiyo kozi kila amemaliza miaka 20. Sasa ndio unajua tu mamia anajulikana, wakasema mtoto wa mamia hawezi kabisa arudishwe Kenya, ndio amerudishwa hapa THQ. Sasa mimi nashukuru mwanangu kidogo. Ushike Yesu kabisa, usimwache. Najua kazi yenu ni ngumu mtoto, huku umeletwa usijiinue, hata usijitangaze, si kuzuri. Yesu ndiye atawaficha. Najua leo sasa nataka, unajua kawaida yetu, utakimbia shortcut hapa kidogo, ukimbize kuenda kukaa nini kwa kosi lete hivi. Sichukuangi sadaka, ikipeanwa napatia watu, na mtu akifanikiwa, wale nimebariki kazi, akifanikiwa napatianga watu. Sichukua.
Chukua Mungu kipango utaenda. Sasa wewe ugawane na huyu. Na ukilete siasa na unasikia vile gari imekuwa na vile niko saa hizi kupatie elfu, unaona saa ya shida ujue shida hii na saa ya mazuri ujue mazuri hii. Unasikia natakana nitoe 150,000 na sina saa hii, ninataka kidogo. Mgawane na wewe, mambo ya kuendanga kusurura ndio kuje, takuitia polisi. Takupeleka ndani. Sauli nilikufungulia biashara ukakataa, nikakulipia nyumba ukakataa. Wewe ni kama unitaki, unataka kuniharibu jina. Shika. Nikasaidia anataka kuniharibu jina. Na sasa nikamwambia kama naona hapa ni mbaya, aende kanisa ingi. Aendi sasa utashiriki wewe. Ukikataa wewe sio weke kwa mfuko bali unagawana na huyu. Enda hapo karibu na yeye. Nakujua, enda hapa. Akupatie 250, wewe 250. Sawa? Na ukilete unanijua. Hali nitakutania tena kwingine na mwingine akuitie. Nileteni kitu. Kimbia pale tu iende na nguvu. Msiruke ile nyuma wewe. Iende. Asante Yesu kunirudishia mtoto. Kifo ishindwe. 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 Naenda kuingia kazi today. Midomo ya maadui funga. Roho mbaya funga. Mimea toa. Baba mbariki wale rafiki zako na afanye kazi ya serikali na roho moja. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo mnaamini. Asante sana. Shika. Sasa mdomo kubwa kupatie ende. Nakuja kuniringia iko kofia anapatia watu pesa. Wewe unajuana na huyo? Shika, patie 500 na huyu 500. Naniletea siasa kwa kanisa. Na mtaki kushiriki, na mtaki kuwa wa Yesu. Saa ngapi? Lazima mtapata Yesu. Yesu mbele. Yesu aliua Yesu.
Bwana asifiwe watu wa mami. Mara ya mwisho nilikuwa hapa mami.
Huyu mama vile aliambiwa apeleke mtoto Mbagala, apeleke na asiandike jina yangu. Ako na vijana wakubwa, ako na wasichana wakubwa. Na mimi nimedili na mtoto vile inadiliwa. Hospitali napeleka. Yeye anakataa kupatia mtoto chakula, anashinda moto, anafungia mtoto kwa nyumba. Sasa hapo sikudanganyi.
Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na shida mami ya mami wa kwangu. Alikuwa ajifungue lakini ilikuwa katika hali yake haikuwa nzuri. Mami akaniombea, akaniambia niende nisiwe na wasiwasi. Mami wakati nilimpeleka kweli alikuwa hakuwa vizuri kabisa, vile walimuona. Wakamwambia watamchukua straight, wakamshughulikia, ilikuwa hali ya hatari. Mtoto akatolewa haraka mbio mbio, hata kama hakuwa amefikisha, wakamchukua wakamweka kwa nasari, wanaendelea vizuri. Mami nashukuru. Asante mami.
Nakwambia wewe ulikuwa umelala naye kwa mzunguko. Nakwambia mkuu werevu wanaume. Bibi ya huyu hakujangi hapa taki hii kanisa. Na sikuhuzunika, nilifurahia. Mimi nilitambua huyu mtoto. Nikamwambia uko na bibi kwa nyumba lakini utabeba maiti utawawa. Peleka huyu bibi naona atakufa hii wiki. Akaniambia bibi iko na mimba lakini amesema anapasuliwanga, amesema ati ameagwa sijui mwezi hiyo ingine. Nikamwambia kwenda peleke bibi yako hali mbaya. Kwenda kweli walikuta hali kwa mwezi. Unasikia mtoto akitolewa kama haja nini? Nikamwambia na atapona na utaniletea shukurani. Asante sana. Thank you. Yeah. Fanyeni haraka nimsikie. Walienda. Tunakujua, nafikiri sikujui.
Asante mami. Maadui wa mami washindwe, wenye wanamtakia mabaya washindwe, maadui wa washiriki washindwe. Nashukuru mami, nilikuja nikamwambia nilikuwa na kesi ya mamangu, walikuwa wahusishe kwetu, mimi natoka Rwanda. Alafu mami akaniambia itakuwa sawa, venye ilikuwa iende ikabadilika kwa ajili ya maombi ya mami. Mami ainuliwe, Mungu akulinde na alinifungulia kazi.
Ulikuwa na wasiwasi.
Asante.
Wewe Patia huyo 200. Simama. Patia huyo 200, huyo 250, 250. Mungu ambariki. Asante sana. Na utaenda utapotelea huko.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Maadui wa mami washindwe. Wanaotafuta mami washindwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami, nimekuwa nyumbani, nimepata mtoto Mose, lakini nilipata nyumbani kwa maombi yako, ilinisaidia mikate, nilikula hiyo siku, nikaenda hosi, nikajifungua. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru sana.
Nilikwambia utapata kabibi kazuri. Nikakwambia enda tu na picha yangu. Umepata kabibi kazuri, mnafanana. Nikakwambia uende wewe utapatangulia hiyo kabibi, unatatangulia mtoto gani?
Nilisema nitatangulia Snyder mimi. Nilisema nitabatiza Moses.
Ndio huyu, lipa mimi. Nani huyu anaweza jua ni mimba hiyo tarehe? Huyu ni kijana alikuwa na shida, akaja akanililia kweli, nikatambua nikaona ako na shida, nikampeleka kazi. Kwa maana siwezi kupeleka kwao, utaiba huko nikienda. Nikaona kweli ana shida, nikapeleka kazi. Mshahara ya kwanza nikamwambia tu kwenda utafute kasichana, picha yangu ndio hii. Ukikapata lete, nitatangulia mtoto msichana, mimi ndio huyu. Na utapatiza kijana Moses. Moses ni kijana yangu, ule nimezaa. Haya, ipa mimi. Mganga hawezi kuambia ameone. Hata kuambia lete kijana. Mimi nashukuru sana. Nimezaa ndovu. Mkono ya ndovu. Ambia Chinese umepata? Hujapata? Kama ni kidogo sikatai. Kile Yesu ameleta nashukuru. Shika wewe na uanga watu waache kuua. Wewe hata nikupatia pesa huwezi kukopa. Uende nyumbani. Tena uende oe. Kitu yako ita expire nakwambia. Kitu ya mwanaume ita expire kwangu na spare parts. Si mguu ya gari utapata spare parts. Bwana, lazima niseme zimetuma mfungiza. Ni mguu ya gari ama ni ya trailer? We, enda haraka. Shauri yako. Miaka inaenda inapita. Miaka inaenda inapita. Enda. Ita expire utapata wapi? Utapata wapi mwingine? Nilikwambia niletee kijana ila nikutaka. Ni usiku ndio naona naenda hivi haraka. Hapa mwenyewe. Unaitwa? Nani? Papia. Sasa Papia na majina kama zuri yako na kufanya hivyo. Papia ni nini? Papia ni? Sapiani? Sapiani. Walikuwa naenda choo nikakwambia Sapiani enda huko nitakutangulia huko. Mimi najua uko na wasiwasi hapa. Niliongea nao ulikuwa naenda kwa choo ukiringa, unaangalia. Unasema sasa wamenileta wapi huku kwa matope. Kwa matope ndio Yesu alizaliwa. Ulikuwa unaenda choo unaringa. Nakwambia kwenda nitakutangulia huko. Ile unataka utapewa tu saa hii. Sasa ndio hii nimeita. Nasema kwani huyu mama mimi si wazimu? Uende ufunue YouTube yote utaona kazi yangu. Kazi yangu utaona. Kulisha watu bure, kupatia watu pesa bure, si umeona? Sikirangi sadaka. Toka nawapatia tena mimi nashika kwa mfuko yangu. Nalima, si uliona? Sapia. Sasa wewe ndio nataka mtoto wangu. Nakumbuka ulikuwa unaenda choo ukiringa. Kakwambia ringa, wewe enda tu uko chini nitakutangulia uko naenda wapi? Unaona niko na kipawa. Sasa Sapian inamaanisha nini kwa usikasirike na nilizaliwa hivyo. Nilizaliwa kidogo. Sapian inamaanisha nini? Sivyo? Mimi naitwa Snyder Mary Dorcas. Na Snyder kwa kizungu ni hekalu la Mungu. Na Mary ni mama Yesu, kumaanisha Mary ni furaha. Merry Christmas! Merry Christmas!
Wewe ndio unataka msichana wangu? Kwenu ni wapi nyumbani? Umemwambia ulikuwa na msichana wa kwanza? Umemwambia? Umempeleka wapi mtoto? Mimi naitwa Katambua Kameosa Kakomesha. Si unajua mpaka nikusome. Mimi sijawahi kuona hata siku moja. Nimekwambia tu pale, ende teremka kule. Nakupatia kile unataka huko chini. Haya, unakuanga na maringo. Utaringia msichana wa hapa? Wapi huyo msichana? Wa kwanza kwanza. Niambie nijibu, rahisisha kazi. Haya, muende mkuje Sunday. Nimeahirisha kesi Chamber Court on Sunday. Kuja soft. Lazima nikusome yote, nikimaliza kuchukua mtoto wangu. Najua tu unaenda na yeye na unaenda vizuri, na ule bibi lazima nijue ako aje, ako kwao na mtoto ako aje. Hatutatupa mtoto, ujue. Tuwezi tupa mtoto ati tumeoa yangu. Mtoto lazima atakuwa na baba. Hakuna haja waoe ndio watoto wakuje baadaye, bibi akuje baadaye. Hiyo Yerusalemu hatufanyangi. Na niliwaambia mtafutange mimi, msitafute bibi ya bwana ama bibi bwana ya bibi. Kwenda kuharibu nyumba ya wenyewe, hiyo mimi sisemi. Kwa maana mimi niliolewa nikiwa yangu, si kuharibu nyumba ya mtu. Najua kuharibu nyumba ya mtu uchungu ni nini. Kwa hivyo enda muulizane vizuri, kama mtoto huyu naona na bibi, uniambie bibi ako wapi na mtoto ako wapi. Uliona ya nani nilipitisha haraka sana ya Juju. Sauli vijana alikuwa jao wako, bibi hakuna. Uko sawa kuniletea, lakini bibi asitupwe. Kama hako nimuone, mtoto akiwako nimuone. Hakuna kutupa mtoto Sauli na wewe utazaa. Na mkitaka kunichukua vibaya, mharibu manyumba, haribu tuone. Wale wameharibu ndio hao wamerudi hapa kunisumbua. Ati bibi wa kwanza alikuja, ati kukakua. Ai, kwenda kwa nyumba ya mtu uchungu. Uchungu. Haya, kile kilifanya afukuze ule wa kwanza. Hata wewe utakuwa nayo. Utafukuzwa tu. Na wewe ni yangu. Pana patia mtu tu ofisi yako aingie na arudi akutupe njiani. Ule bibi tujue ako wapi, ule mtoto ako wapi. Mungu ananiambia huyu ni malaya namba 1, vile namuona hivyo. Achezaji kwa wasichana huyu na wanampata kupata mpaka tumrekebishe njia zote ili aokoke, si ndio? Ndio hata watu wako watafurahi. Sauli umeleleka na shida, raha hujaona, mpaka masomo hukupata mazuri Sauli ya shida, ukapata shida shida shida, hata kama ulisoma ilikuwa masomo ya shida. Kweli? Yeah? Yeah. Sasa sikia msichana wa Yerusalemu, sasa lete mizigo yako yo. Leta mizigo yako du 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 du. Enyi vijana simameni imara. Imba yako.
Tumefikiria huyu kitu ingekuwa hivyo, lakini nitaokoka, niletee tu iko kasichana na mtoto wake, mimi nitafurahi nikiwa msichana wangu, na ukimficha mimi sitaungana na nyinyi, nitawania huko na upuzi yenu na kwa damu yenu. Tengeneza maisha yako wewe kijana, weka mzigo yako yote chini. Yesu amekataa kusongeza sasa. Yesu amefunika jua. Twende. Sasa ingekuwa inasongezwa, tungesongeza. Kwa hivyo kijana yangu, nashukuru ukiwa utaoa msichana wangu, niletee tu katoto na kabibi hiyo inaitwa Katambua Kanyorosa, sijakukataa, sijakutupa, you are my son, one blood one way, na mpaka nipate ukweli. Wakati alimwambia alisema nini? Wakati alimwambia msichana. Wakati alimwambia ulikuwa na bibi alisema nini? Kwa hivyo hujamwambia kitu. Sasa tuambie ulikuwa unataka nini? Niambie kama mtoto wangu. Yesu akatambua akanyorosa akanyorosa vitu miujiza. Na hata shindo ilikuwa hivyo, na hata kila kitu ilikuwa hivyo, shida zote ulipata ulivumilia, na hata kwa Yesu utavumilia ndio kutoka pale akupushi. Urongo mimi sitaki. Wewe hujui pahali yuko. Ungemwambia mimi ni nani? Mimi ninauliza tu swali lingine. Ule msichana na mtoto wako wapi? Jibu mimi kwa urahisi tu. Alafu malaya nimesema kweli uko malaya. Nachukua msichana mtoto mwingine. Jamaa hiyo na kutukiomba mimi najua itai. Alikwambia? Sana sana alikwambia. Alikwambia? Hiyo upuzi mimi sitaki. Hapo chunguza ujue huyo mama ako wapi na mtoto ako wapi. Mimi Yerusalemu siwezi kunja nyumba ya mwingine. Na siwezi enda toa mwingine kwa nyumba. Ati Sauli nataka niolewe. Haraka haraka haina baraka, haina baraka. Baba yake simama. Wakati aliambiwa huyo alikuwa na msichana, saa hiyo ndiye angechunguza huyo msichana ako wapi, na ulimwacha kwa nini? Na anasema, nakwambia sasa angechunguza msichana, angechunguza amwambie huyo msichana ako wapi na ulimwacha kwa nini? Sauli sio amwache, atamwacha tena. Wembe ni moja. Sasa mimi sitakangi vitu vya upuzi kama hii. Natakanga mtu ule hajaoa, hajakuwa na bibi, na kama alikuwa naye tuone mtoto. Siwezi kutupa mtoto. Na siwezi kubali mtoto ya mtu atupwe. Na siwezi kubali mtoto utupe. Kanisa ile natupa mtoto ni mtoto wangu. Sauli mimi siwezi kubali mtoto atupwe. Hata wewe wako akitupa utafurahi. Wakati alikwambia alizaa, Si ungemuuliza huyo mtoto wako wapi? Atakaenda wapi? Ni urongo. Bwana, sema ukweli. Ukweli urongo ni mbaya. Anaibika. Si makosa. Kijana lazima azae. Kama kitu yake na survive iko na nguvu, lazima alete mbegu. Tutaitupia nani wewe? Lazima huyu msichana ajue mtoto iko na msichana iko. Ndio jua anakupenda. Ndio jua anakupenda. Na ukimficha hata kupenda. Atakwambia ilikuwa na kuache, kuachanize. Jina yako imeharibika. Kama anakupenda namwambia niko na bibi na watoto wawili, utanipenda yeye. Na ilikuwa ABCD ABCD ABC. Ukweli kwa meza inatawala. Twendeni Jumapili mkuje mnieleze. Kweli ikikosekana mimi hapo hakuna, mtawania huko nje bila mimi kusaini hiyo maneno.
Vile umesema, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mami, hii hata mimi nataka
Akisema ukweli mimi si maneno. Mimi kuharibu nyumba ya mtu siwezi. Kitaka kuharibu naenda kwa divai hapo wanasikizanga maneno. Sauli na kusoma mpaka na kusoma hata yote ingine nimeficha. Nimeficha Sauli baba mkwe hii iko. Sitaki kuchafua. Na nikisema nikuchafue mtoto, hata utamaliza wiki 6 bila kuoga uso. Itakauka. Ukipeleka maji nafikiri ngozi inatoka. Iborura ene buluya. Ereki buno mwitako. Bora katoto. Sisi ni mwitako mwenzako. Sema ukweli. Halisi hundi bora ukweli. Yesu anasema iko ni kuleko. Sasa muende, nikasema vizuri, mimi sitaki kuharibu nyumba ya mtu jina yangu iharibike. Mimi injili yangu imetoka chini mpaka juu. Msiniharibie. Nataka ukae kama Juju vile alifanya. Na hakuna mtu aliuliza ABCD. Tena nataka ufanye vile msichana Rona. Rona si alimacha hapa na kijana wako kiona. Hakuna upingamizi, kila kitu iko sawa. Na nilisema sasa harusi ifanywe na watu wa nyumba. Sauli hapa naona imejaa panguru.
ni kweli mami.
Mtoto kwa urahisi na kwa upole. Uende niambie huyo mtoto ako wapi na huyo mama ako wapi. Sauli niko na kipawa, msichana siwezi peana, ni wako kama ulimpenda, lakini umpende na haki. Usiwe ndege ya kurukia huku na huku alafu kwame kwa bulingo. Sawa.
Kuja Jumapili tusikizane.
Uniambie ukweli, msichana ukweli yako ndio hiyo. Mimi ndio huyu nimemlea. Mama yake alikufa akawacha watoto 6 mpaka wa siku moja. Wa siku moja nimelea ako university. Sasa mimi sitaki mtoto wa yatima aende asumbuke tena. Ukiingia hiyo rumu kukodisha nyumba ya mtu, unakaa miaka 10 bila wasiwasi kulipa renti, bila hata ukihama unapata barua nyingine. Sitaki mambo ya atoke msumbue na ni yatima, aanze kubebana vitoto na raha hakuna. Hata uwe maskini, mimi sitaki kusikia maskini. Maskini ndio tajiri saa hii kama una habari. Maskini ndio mzuri. Ndio bwana. Tena maskini ndio mzuri saa hii. Tajiri si wazuri, tajiri wanalilia kwa moshi. Pesa zinakuja lakini raha hakuna. Sasa heri kuwe maskini, Yesu alete pesa ya raha. Umenisikia? Mimi napenda maskini. Nampenda kabisa. Hata sitaki mtu wa ng'ombe nyingi, nataka tukipata zikitoka kwa Roho Mtakatifu ni mzuri kuliko za haraka. Harakisha mimi nifunge, naenda kupeleka ng'ombe yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu aliyetuletea mami.
Nipe volume.
Nashukuru Mungu aliyetuletea mami kutulinda na kutuokoa.
Hapa.
Watoto wa mami, mnajua wakati dadi wa Kongo alinitupa, nilikuja nikaangukia mami. Mami hakuchoka na mimi, mami nakushukuru. Alinipokea na familia yangu yote.
Unasikia? Napokeanga na familia hiyo bila wasiwasi.
Vile watoto wanakula ni mami, mavazi watoto wa mami mnaona tumeng'ara ni kwa sababu ya maombi ya mami.
Mami vile nalipa nyumba, vile nyumba inalipwa mimi siwezi jua. Nyumba inalipwa mwaka mzima, watoto wa mami ni kwa ajili ya maombi ya mami. Sasa wazazi wa dadi wa kwangu walitoka nyumbani.
Si kwa ajili mwana. Mimi mwenyewe nilienda kwa landlord.
Yes, mami.
Nikalipa nyumba tena, nikarudi nikalipa tena, ninalipa.
Nilipalipa nyumba Ndio mami.
Uliiba pesa ya wenyewe shilingi 700,000 ama ngapi? Nilikuja kushikwa. Watoto nilishikwa. Nikaambia huyo mtu mimi niachilie, nitalipa nusu nusu. Nilimaliza mwezi hii kulipa 700,000. Sasa ni hata bwana yako angekupata. Simama haraka. Hii watoto kama si mimi wangekuwa na ukimwi, wangekuwa malaya, lakini nimewalea na hizi na kuwalinda. Angalia vile nimewafaliza. Mami alilinda vyema, watoto mulinde salama, jameni weka kwa kabati. Walindana linda, tera linda, linda, tera. Makofi! Mama anajua kulinda, mama analinda vyema, watoto wetu wote, mama anajua kulinda, watoto muweke kwa kabati. Makofi! Huyu mtoto wakati uliambiwa peleke Mbagathi, ungepeleka Mbagathi, ungeniletea mtoto saa hii si Mbagathi. Mama, huyu mtoto akikilia kwa nyumba utapeleka mwenyewe, sitabeba. Imeruka tena waya imekuwa nini? Mama bwana ako wapi? Pole sana, ambia kijana yako akuje, asiniletee. Usikuja hata hapa, akukuja na yeye. Hii watoto ni wangejilinda hivi. Hata makanisa ingine wasichana kama hao ndio malaya, ndio wako na ukimwi, lakini hapa nalinda na hii na kutambua kutongozwa na mtu. Nimekwambia wewe ni kaganga, una raha. Hujakuja hapa, wewe ni kageni, ndugu yako akuje. Ndugu yako akuje, ona vile nimelinda watoto, sitaki kulipwa. Nataka akuje aseme tu mbele ya watu, kweli nilitupa watoto na nimetupa bibi miaka mingi, na mami nimerudi kumchukua, nipe watoto wangu na bibi nimweke kwa mkono. Sauli nililinda hivyo ndio arudi kwa nyumba yake, na ndio Bwana mpata akiwa hai. Kama si mimi huyu angeolewa na wasichana wangekuwa wameolewa, wangekuwa nasuka marasta. Angalia nywele vile iko. Kata imezua kesi bwana. Bwana yako si alikuja kuchukua? Kuja hapa.
Bwana yako si alikuja kuchukua? Jibu mimi mwana msacha wose acha kubukula. Walonda cha kumundu. Akuje bila alikuja, mimi si mbaya na simpigi. Nimemfanyia kazi. Kijana nimesomesha, nimepeleka kazi. Nimepeleka kusoma saa hii bila kupata kazi ni ngumu. Sasa nimepeleka kazi. Wasichana ndio hawa nimelinda, wako sawa sana. Akuje, mimi sina neno. Asimame mbele ya wenzake, aseme nimerudi kuchukua bibi yangu, nimpe na mkono. Unaweza enda kwa boma uchukue bibi bila mzazi. Akuje tu watoto waonekane, hata wajue baba yao ndio amewachukua. Sauli bila nampatia, anatoka kwa mikono yangu, ataenda kuharibika. Ataanza kutesa huyu watoto, ataanza kuolewa. Ibejolo mundu mukulundu. Oli ndali kurobera nobolo kingewa oli msemo pepe waru. Nikakwambia pepe waru yangu, wewe ni sija kusoma, wewe ni mgeni na yale umekuja haijafaulu. Si wewe ndio ulichukua waru nikakukataza. Mwana niko na kipawa. Nimemtabulia huko kwa geti. Hawezi nipita kwa macho yangu. Nikakwambia usibebe hii waru. Wewe yale mambo umekuja haujafaulu, na wewe unaendanga uganga, na wewe una raha, na wewe ni mgonjwa, upepi hii waru. Utakonjeka waseme mimi ndio nimekuua. Nikakwambia teremka huko chini. Kijana ina kuja tu kwa urahisi, wenzake ndio hawa. Kama msichana anapeana na kanisa, na tukipeana tunawaombea heri njema, unasikia? Ni furaha. Wewe acha tu. Umeona mwenyewe. Napewa na shangwe. Si Mwidako alikuja kuchukua msichana, alikuwa lini? Mwezi jana. Mwidako amechukua kasichana yake ameenda nako. Haya, tena mwingine ule ni wa Mkikuyu alikuja kuchukua milioni bane. Sasa wewe nataka shangwe yako kuiona ukitoka, inaitwa full, yani double complete. You understand my son? I am party mom. Mzuri, mimi ni mama mbaya. Si kwenda shule. Kizungu yangu ielewe inaitwa mena kizungu. Hata huyu alitupwa. Unaweza kujua alimtupa miaka ngapi?
Karibu 18 hapo.
Miaka 18. Ona nimelea watoto, ona ndio hawa waliwataja wakiwa wadogo. Wadogo sana. Naweza jua huyu alikuwa na miaka ngapi?
Maybe miaka 3 ama 5 hivi.
5. Unasema nini? Huyu alikuwa na miaka 5, huyu miaka 3, huyu mwaka 1. Nimejaribu ama hapana? Nairobi, hiyo Nairobi vile iko shida. Nyumba mimi ndio nalipa, chakula ni mimi, nguo ni mimi, kila kitu. Na nalinda nalisha watoto milioni ngapi? 3. Wamama wale wameachwa ni wengi, vijana wale hawana kazi, lazima niwatetee. Miaka 5, miaka 3, mwaka 1. Alafu mkubwa alikuwa na miaka 10. Huyu nimepeleka kazi, amemaliza university. Nimejaribu. Si anafaa kuje anipigie, sitaki pesa. Aniambie tu ya mdomo, watoto wa mamia Sandi, na mimi anajua kama ni Jibai angeolewa. Haya, tumemaliza. Jeshi leo mtu asitokee huko nyuma saa hii, aende kabisa, na akikosa kwenda namwitia polisi. Hata polisi wako hapa. Beba mdomo aende. Unaweza toka tu huko ukiwa na miguu mbili na ndefu. Bwana, wewe ndio utaenda kulala na huyu bibi. Mwana wewe ndio mkubwa, ambia kwa kijana yako sheria inasema. Hata polisi kikuta nimepeana huyu msichana na watoto na mwenyewe hayuko hapa. Utajuaje kama naenda kuua? Wewe miaka 18 unaweza tupa familia yako. Na uende oe. Ukisha oa upotelee huko. Ongea. Kuja hapa haraka. Magonjwa itapona. Kila kitu itakuwa sawa.
Mimi na mami yangu ni shukurani kwa vile umelinda hawa watoto. Huyu ni bibi ya mjomba yangu. Hawa ni wajukuu wangu. Sasa mimi nimetoka tu nyumbani.
Kakamega kuja kushukuru vile umelinda hawa watoto.
Mwingine ungekuwa napatia kijana nasema Mungu niliota, tuchambue ndoto. Wa huyu. Hakuna cha hiyo. Ndoto ya shetani. Mpaka tuende step by step na Mungu aseme.
Ile kitu nilikuwa naomba tu mami unisaidie, sababu huyu kijana labda wewe ukimpigia simu anaweza kuja,
Siwezi mpigia simu, ni nani nitapigia simu kama nani?
unisaidie tu mami.
Siwezi saidia. Nimesaidia hii. Yeye akisikia anaweza kuja, akikataa akae. Watoto ni wazima wanaona vile anafanya. Ng'ombe zimefika ziko kwa mdo. Sitakula na yeye, yeye akuje. Si ng'ombe ziko kwa mdomo. Sasa kwa nini tena apewe ng'ombe na nguvu? Ibe nocha narejere maisha msachara cha kufinja na bana. Sauli ule bibi mdogo wako, wewe sijui alifanya nini na akamuoa na akafukuza huyu mpaka akajenga nyumba kama watoto hawayuko na akahamisha boma kama watoto hayuko. Kuingia ile tena ni shida mpaka arrange vile kutakuwa na pale watoto wataingia. Nyumba ikihamishwa kwa boma ya maisha watoto wanaweza ingia kweli na wahame kabisa. Lakini si alijenga nyumba, alijenga mwana.
Hajajenga nyumba.
Na si alikosa. Anaweza jenga nyumba kwa boma na watoto wako nje. Mimi iko na vijana. Kijana yangu hawezi jenga nyumba watoto wakiwa nje, hata kwa Mluya hata kwa nani. Ikuangi mzuri. Akikataa akae. Mimi si punda yake. Akuje watoto wake, mimi sitaki malipo. Kwanza nimemfanyia hizi ni ng'ombe. Kijana sasa ako na bibi ni mdogo, lakini nimwambia oe mapema baba aone ametosha. Na kijana amemaliza university. Sasa ako na mtoto mmoja. Bibi ya kijana ndio huyu. Na huyo bibi kwa nini Mungu mlete? Aliacha mtoto pahala aliolewanga. Mungelete nimsome kwanza. Unasikia vile nasoma? Kijana ameangukia bibi na hajauliza. Msichana sikutoi kwa Bwana, lakini ungeambia kijana yangu uliwacha mtoto kule umeolewanga, lakini ulifukuzwa, wewe hukuwa mzuri, wewe ni mvivu. Amemuona?
Hata tukikula anaacha vyombo kwa meza tu.
Uko na kipawa? Hata wajaniambia. Sikai nao karibu, wanakaa Kitengela. Na hajaniambia huyu ameoa. Nimemuonea hapa ndio ananionyesha ukiona. Nikamwambia huyu, msichana alifukuzwa ni mvivu, alafu ni maraya. Akiona mwanaume yoyote akatai. Na hapa tena usipoangalia huyu ni mtoto ni mdogo nimelea, Yerusalemu atakangi upuzi atakufukuza. Ibakhalera chesitete mwitala, nditete nebingi byabakasi. Tete nebingi byabakasi. Ebindu bitula butu. Ndio mwanamke sio urembo, ni tabia. Alafu kukasirika saa yote, kulialia saa yote. Hiyo utawacha. Sauli huyo kijana ni mmoja kwa wasichana hawa. Kazi utafanya. Hiyo ndio ilifanya ufukuzwe kule ulitoka, na mmulinde vizuri. Hii mimba ako nayo lakini hana damu. Hana damu, anafaa apelekwe kliniki haraka, angaliwe habari ya damu. Unasikia vile anatengeneza maneno? Hana damu na nyinyi hamjui kulisha mtu ule ako na mimba. Anakulanga matunda, vitu mzuri, na wewe unampimia chakula akule kutoka asubuhi mpaka saa 10 ya jioni tena. Na ako na mimba na mtoto ule ako kwa tumbo kule saa ngapi? Unasikia vile niko sawa? Haya msichana simama. Ni ukweli chakula napimwa?
Ndio mama.
Nakula asubuhi mpaka saa jioni.
Si kila siku.
Si kila siku.
Saa zingine chakula ikuwangi.
Sasa si huyu atakufa. Unaona niko na kipawa? Sasa mnataka aje? Mnakula usiku, huyu amelala. Atakufa na mtoto njaa? Mwana likhasibe na kuseme. Acha nimwambie Kinyore asikie. Likhasibe lyakhomera kichenda ali bungurukha. Sasa mwami alekho mukhasi wa mama limenona litatembea kilikitingizika na mtoto bibi ya kijana iko hivi.
Mchunge huyu, kwani mko na ndugu ngapi? Si hata nyinyi mtaolewa muone tabu ile watu wanaonanga. Nimekuwekelea urongo? Tuliwacha mtoto. Lakini uliolewa ulikuwa na watoto. Na mwingine ulitupa kwa choo. Na ulitupa sauli ya hasira, Bwana amekataa. Mwana pole hapo kija, mwana Kawangware utasomwa. Wewe utasomwa. Wewe utasomwa. Mwana Yesu. Mwana, nitakutambua mpaka nikuchafue. Hata kwa boo ulifanya. Ukipata tabu ulianza umaraya. Kuanza umaraya ukafanya kwa paa kwa paa, ukapigwa karibu wawe na msichana mwingine ulipigania kwa Bwana. Ukaenda ukatoa mtoto katupa kwa choo. Na watoto wengine uko nayo. Usifanye kama vile mtu alisema mtoto a. Na mimi siwezi sema urongo. Sauli uliolewa ukafukuzwa kama mjinga, tena ukaenda kwa paa kwa boka pigwa katoka tena nini sasa hapo usitoke. Ukitoka hapa sasa wewe utakufa bila Bwana. Hayo ulikuja na magonjwa, uliambia kijana? Kwa nini ulimficha? Usimwambie yeye ndiye alikuambukiza. Ulikuja na magonjwa, ulikuwa unagonjeka mpaka unaongezwa maji. Kweli? Kweli. Alafu mwana ndio kazi yangu. Ndio kazi ya? Unajua hiyo ni siri yake. Hawezi ambia Bwana. Akiambia Bwana atamtupa. Na unaona nimeiona mpaka nachimbua chimbua hata ingine na sasa msiue huyu mtoto na njaa na msimfanyishe kazi sana. Hapa amefika, naona hii mimba iko karibu kuzaliwa. Na yenyewe ni ngumu. Hii mimba imepakisha miezi kidogo sana. Hii ni miezi 7 8, tunaenda kwa kuzaliwa. Huyu mtoto amefika. Akifika hapa, amefika. Amefika. Sawa kabisa. Amefika hivi karibuni ataangushwa chini. Wacheni huyo mtoto atashindwa bila atasukuma mtoto. Amepakiza mwezi mmoja tu. Naona vile nasoma? Naambianga mtu mpaka msimsumbue huyo, ndio mtoto wa kijana yako ya kwanza. Hata kama alitoka kwa mabwana, ni bahati yako mtoto amempata na amempatia hiyo kitu. Lea wechukuu, mimi napenda wechukuu wanga kileta yako naweza furahi. Na waache umaraya. Ulifanya kwa pamba kitu yake na soya wanaume, punguza, ule ni mtoto mdogo. Kama hakutoshi, mfundisheko style ile uliona kwa mwingine. Sawa, tufunge. Nimekosea mtu? Nani nimekosea? Chunga huyu mama, usimsumbue. Huyu ndiye atalinda boma. Na wewe ukuwe na tabia mzuri. Mama alizaa mtoto, sio akusongezee vitu. Yeye si mwangu yako. Mwana mimi nasemanga ukweli. So nasikia mere akaja. Akatambua kanyerosa kakomesha ni kijana. Ni mama. Mungu awalinde, shetani ashindwe. Huyo mtoto ako karibu kuzaa. Mtunze sana, asizae mtoto mbaya. Unaweza saa kiwete kama unasumbua yeye. Akikasirika mtoto atakasirika kwa tumbo. Uende ufanye kazi, lakini wasikufurise nguo. Mtoto ameshuka. Anaweza kufa. Hapa ako hapa. Sema kwa jina la Yesu, nimekupatia soda. Unataka nini? Sema. Hebu nipe hiyo soda. Mpatie. Kesho hiyo ndio kazi nimekupatia. Uende. Takutuma uchukue huyu mtoto muende Mbagathi. Na kama ameandikiwa barua, aende nayo Mbagathi aweke mtoto kwa kitanda, mimi nitume wale daktari katibu mtoto akiwa kwa kitanda. Sauli siku hizi ni kujua.
Nimekupa kazi. Maliza kitabu. Twende. Nikuchukua baraka na kuto nayo chukuru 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 weke kwa nyumba kuonyesha Mungu hii ni mwaka ya Yesu kuzaliwa. Kilimi ikiwa kwa nyumba, shetani akija anajua tu hii nyumba si Yesu, ni ama. Wakati ya vita niliwatoa hapa kama watu watembei, mnakumbuka? Kama kumechacha tala tala tala, nikatoa nikatembea. Kufika jioni wakasema Magale rudi kwa kambi. Tena shetani mpaka tumwandaminie Yesu aseme shetani arudi motoni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Tunarudishia Mungu wa mami shukrani kwa kutupa uzima mpaka usiku wa leo. Kitabu ya leo inatoka katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wa kwanza. Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu humwangariza uso wake.
Yes. Wewe ache umalaya, uache ulevi, uache urongo. Yesu atakung'aliza uso na hekima yako na miendo yako na furaha yako. Mungu abariki maandiko. Somea nyumbani. Somea wapi? Atakumbia imani, atakumbia furaha, atakumbia shetani ataenda. Mtoto wangu aende, msikutane na msichana mwenyewe, muje Jumapili mniambie vile mmepanga. Fadhili zako Bwana ninaziona wazi, utaona wazi. Mkono wa Bwana utakuongoza kwa upendo. Yesu na kuja kwa huyu mtoto haraka. Wewe mama wa Ngongu, kuja hapa. Mlichukua pesa ya majini, mlichukua pesa ya majini orali, una raha, boma limefaragana. Bwana ame eleza watu haraka. Mungu ananiambia nisifunge, ananiambia ita mama mwingine wa Ngongo, ita mama wa Ngongo. Usipomtambua atajinyonga. Eleza haraka nifunge. Kuja eleza vile ulichukua hiyo pesa. Wamama msichukue pesa ovyo ovyo, umeshindwa utafanyaje na utaanzia wapi, utamalizia wapi? Imekunyonya damu, watu wanakuita wasimu, wengine wanasema uko na ukimwi. Bwana amefanya yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote mami anaongea ni ukweli. Juu hata kuna vitu unakutaga ziko kwa nyumba kama kofia za mami zenye nilikuwa nafaanga, sijui zilienda wapi, na moja ilitolewa kwa kichwa, ambapo mi nimeomba sasa imefika mwisho.
Kaa chini wewe mtoto. Sasa unajua mtoto wa mama, wewe ni wa kanisa gani?
Mimi nilikuwa naenda kanisa ya Mount Zion.
Sasa ujue hii kofia yako ichanganywe na makanisa, ichanganywe na maombi. Sasa hiyo kofia wakati ulienda kwa hiyo majini, ukachukua hizo pesa ati zinafaana, ati Mingi hiyo majini ndio ilikuwa chukua kofia katupa nje nipate kutapara, na ikakutapara. Bwana yako akatoka kwa nyumba, ametoka ameenda wapi?
Kwa nyumba. Ni ukweli hiyo. Mimi sijuagi alienda kama ako na miaka 2. Wakaenda na msichana, msichana akamaliza mwaka mmoja akarudi. Sasa kurudi msichana yeye anasemanga yani hawaelewangwi nani wa majini sasa. Hatuelewi. Juu mimi nasemaga mzee ndiye alichukua majini. Na yeye mzee anasemaga mimi ndio nilichukua majini.
Mlichukua wote. Wewe ulipewa pesa na hizo pesa ndio zilikuletea shida, ukisema ujenge sijui ufanye biashara, na ilikuwa majini, ukapeanwa sadaka. Kama si maombi yako ulikuwa umekujako tu kuingia hapo ungekufa.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni kweli watoto wa mami.
Sauli, ukifaa hii nguo yangu ndio nalala, na ukifaa ya kanisa yako hiyo ya majini unakufa usiku, unarudi asubuhi.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Nimekujua kama mara 6. Nasikiaga vitu zimekuja, nasikia nikisema Mungu wa mami, Mungu wa mami, naamuka. Sasa sielewangu mimi nilichukua ama ni mzee alichukua majini?
Mlichukua wote. Mzee alikuwa anataka kujenga na anunue shamba.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Juu tumejenga ambapo mimi sikuwa naelewa pesa kama ni za majini. Na ni ukweli tumejenga.
Unanionako kwako?
Hapana mami.
Hata mimi najua kwako.
Hapana mami.
Mimi sikujui.
Ni ukweli hiyo.
Mimi umekuja tu hapa na mtoto kijana nikamsoma kama anasoma aone kitu kwa shule.
Ni ukweli.
Na akaniomba pesa, nataka fisi imekosa kutosha.
Ni ukweli.
Na nikamwambia niambie mama yako asia kama anataka kuacha kanisa yake ndio afae kofia. Kama hataki kuacha kanisa yake asifae kofia. Sauli, kanisa ile muko ni ya majini. Na kijana akasema yeye hajui kwa maana anakaa kwa shule. Nikamwambia utakuja jua mama naenda kwa kanisa ya majini. Na hivi karibuni saa hiyo ulikuwa hujapewa pesa. Kijana ulikuwa hujapewa pesa. Na saa hiyo ulikuwa hujapewa pesa, mlikuwa na bwana yako anakubeba, mnabebana wote. Ikaje kafanya mtoto kipofu, ikaje kamfanya bubu. Nikaambia mtoto walete mtoto hapa, mlilete.
Nilete.
Alipona.
Sasa mtoto ni mzuri, anaongea. Na tukikuja hapa hakuwa anaongea. Shule nilikuwa nimempeleka kama shule 4. Akienda huko anafukuzwa. Juu
Kula maji.
wakati wanapelekwa choo, yes, hiyo hana choo. Wakati sasa watarudi kwa darasa ndio atajipupulia. Wale walimu wanachoka, mtoto akafukuzwa. Lakini penye tulikuja hapa kwa Mungu wa mami, hata huyo mtoto alikuwa amekufa. Wakati nilimwekelea nguo ya mami, mtoto akafufuka.
Sasa nasoma.
Sasa mtoto anasoma, ako sawa kabisa.
Sasa wewe kofia yangu uifanyaje kuleta watu wa majini unachukua pesa? Unajua watu wa majini hawezi ingia hiyo nyumba wakiona kofia yangu. Wanajua mimi ni mkali na wapiganisanga na mangume. Sasa kofia yangu ungelete hao watu waone hiyo kofia yenyewe ndio walichukua wakaenda kutupa ndio wakuweze. Sasa hii nguo walitafuta wakaikosa. Na hii nguo ndio imekuokoa. Kama si hii sasa ungekuwa umeenda. Manake bwana yako kula ameenda, yeye aliambiwa ajipeane sadaka na yeye akaamua atakupeana ili nyumba iishe. Na wakaamua na msichana wa kupeane sadaka wote. Msichana akirudi alikwambiaje?
Sasa msichana wakati alirudi, ye hasemangi kitu, ananyamaza tu. Lakini wakati nasikianga kuna kitu ilikuwa inanichukua, naonaga msichana analetwa, anafungua mlango, ye anarudi nyuma, lakini kuna mtu anafungulia. Nikisema tu Mungu wa mami, nasikia nimeamuka. Lakini hata siambiagi msichana ati penye kuko, simwambiagi, hata namwambiaga baba yake ni kichwa ililete shida.
Walisikizana na baba wa kupeana sadaka.
Hiyo ni ukweli.
Wanataka vile mlijenga nyumba, pesa bwana yako amekosa kupeana pesa zote, ako na deni kubwa. Sasa mpaka apeane hiyo wewe sadaka ndio muishi kwa, ndio aishi kwa hiyo nyumba. Ni wewe mlichukua pesa ya devo ndio mlijenga nayo. Na hiyo ndio mbaya, wale mnataka kujenga manyumba ya madevo, unasikia? Sasa msichana alisaini, wewe uchukuliwe, hao wafaki wafanye nini? Lakini ukishika maombi na hii nguo, na sijui hii nguo ulipata namna gani?
Na ukanisaidia mami. Mungu anakubarikiwe mami. Mungu mami akubariki juu kama si nguo yako ningekuwa nimeenda mami. Juu wakati mzee alikaa ni kama mgonjwa, alianza kutambua mambo yote. Akaenda, tukaenda nyumbani tukaulizana ni nini juu hatuelewi. Alienda akaambia mama yake, sisi tunakujaga maombi kwa Miriakasa na tukikuja mambo yake inaharibika. Tukienda mahali pengine maombi mambo yake inaharibika. Kwa hivyo hapo nilijua
Akija hapa majini yake inatoroka.
hapo ndio nikajua huyu bwana wangu tayari wewe ni wa devil ya ni wa devil worshiper. Na hapo hata wakati alitoka sikushughulika na yeye tena, sababu tayari alijitambua yeye ni devil worshiper.
Basi sasa nikwambie, usihangaike sasa vile unahangaika hivyo, dini yako siiwache, ni ya devil, lakini utakaa ndani yake ukilindwa na Mungu wa mami, na Mungu akulinde, na usiwache maombi na usiende kwa dawa, utakufa. Maana yake wamepana sadaka mwaka jana, mwaka hii Disemba wanataka wafunge na wewe sadaka. Sherehe ikifanyika usiende kusherehekea, utaenda. Kaa uambie wewe ni mgonjwa, uende. Mwaka hii tukimaliza hii Disemba, Januari utachanuka, Mungu atakuchanua, hiyo mambo yote itabaki mwaka hii.
Amen. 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 Nimeshukuru Mungu wa mami.
Na hiyo nguo sitoe kwa mwili, hata ukilala nayo, ukikaa nini nayo. Nafikiri nyinyi ni wale nilifalizanga kwa kiwanja, mmepanga laini, si ndio? Nikasema nitafaliza kila mtu atapona, na utarudi na majibu. Tumerudi na majibu, basi usitupe hiyo nguo. Uje Roho wa Bwana, wewe mfariji mwema, udumu kwetu sisi hata milele, kwa upendo, kwa huruma. Patia Yesu roho yako, mtoto wangu, njia zako atafungua. Wacha utakalo kufanyia. Angalia vile nasoma mwanangu, na ndiye amenileta na sikai kwake. Nasema natoka Ngong, hata sijui kwake, hata sikujui. Niambia yeye ni mama Mkikuyu wa Ngong. Watu wametoka, hata msichana anaenda kupeana sadaka, hata bibi yake, hata huyo anafanya naye. Dhambi iko kwa kila mtu. Ujue Yesu ako na kila jambo lako mkononi. Mkono wake Bwana usipungue. Fadhili zako Bwana Yesu mimi naziona. Haleluya, baraka Bwana, tumaini letu. Yesu wangu Baba, haleluya, Yesu wewe Yesu wangu, kwa upendo na huruma. Haleluya. Amina. Sani Yesu wa Nazareti, Baba, tumekuja kwako wakosaji wasiofaa mbele yako. Devil worship imejitoa kutumia watu majini kwa kichwa, kwa viungo, washindwe. Hizo majini riswa. Tunakataa kwa jina la Yesu riswa. Kwa jina la Yesu riswa. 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 Kuiba riswa. Ugonjwa riswa. Kuroga riswa. Kuolewa riswa. Kuchukiwa riswa. Kuuawa riswa. Ukimwi riswa. Ukimwi riswa. Hewa riswa. Yesu toa. Tutakase Baba, tutakasike. Adui toka.
Jioni. Yule alipoteza gari ashindwe. Yule alipanga hiyo ashindwe. Yule ako na mpango yake riswa. Yesu toa. Tuliingia na wewe, takasa kila mmoja kuna naenda. Takasa miguu yao ili liingia warudi salama. Wabebe malaika ya ushindi kesho Baba, tupatie transport ya ushindi. Shetani hama, kifo hama, maombolezo hama, vita ya Disemba riswa, shetani riswa. Shetani go. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Asante sana. Mungu awabariki. Nimeingia.